Shoprite.
Katika mada ya ukatili wa wanawake na watoto, nini kifanyike? Namshukuru sana Madam Dini alivyoeleza. Kipekee sisi tuna imani aidha ya kanisani ama misikitini, lazima tuwe na hofu ya Mungu. Ukishakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, huwezi kufanya vitu ambavyo kwa sasa hivi kuna trending issue ya ushoga, na hiyo imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Dini zetu zinatuelekeza kwamba unapofikia umri wa kuoa ama kuolewa, lazima mwanaume amuoe mwanamke na mwanamke aolewe na mwanaume. Ndivyo ilivyo vitabu vinavyotueleza. Lakini sasa hivi cha kustaajabisha, unakuta kijana wa kiume ama mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Kwa kweli ukisikia zile dalili za kuelekea kiyama ndo hizi, ama mwisho wa dunia ndo hizi. Ni mambo ambayo hata biology inakinzana. Maanake tunasema siku zote opposite sex ndizo zinazofanya reaction. Sasa unapoweka the same sex hauwezi kufanya chochote. Hata huo uzalishaji, kwa maana kusema tunaenda kuongeza idadi ya watu katika ardhi, inakuwa haipo. Zaidi ni uchafu ambayo si katika maadili yetu, si katika imani ambazo tunakuwa tunaelekezwa katika imani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kutoa elimu kwa jamii. Leo hii umepata elimu ukiwa hapa. Wewe umepata bahati ya kuja chuo, lakini una vijana wenzako nyuma ambao kwa namna moja ama nyingine hawajafika hapa. Hata kama hawako katika mtaala sahihi wa kusoma, lakini hii elimu wangeipata, wangekuwa katika wakati sahihi ama sehemu sahihi. Kwa hiyo ni wajibu wako kama kijana uliohudhuria hapa kwenda kueleza ni kwa namna gani ukatili huu una hasara na hamna faida katika jambo hilo. Kwa hiyo ni muhimu kutokomeza kwa sisi kufikisha elimu hii kwa jamii yetu na kuwaeleza jamii namna gani sayansi na teknolojia, ambacho ndicho chanzo kikubwa cha kuondosha maadili ya Kitanzania pamoja na utu wetu, tunaweza tukatumia katika upande wa faida, lakini pia tukitumia ndivyo sivyo itakuwa ni hasara. Mwasilishaji mmoja alisema sisi vijana tukitumia mitandao tunaweza tukawa sehemu sahihi, lakini tunaweza tukatumia mitandao hii kujiharibia hata ndoto zetu.
Naitwa Mohamed Hamadi, ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Leo tarehe 25 mwezi Machi ni siku ambayo serikali ya wanafunzi imeandaa kongamano la wanawake kupitia makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi Grace ambaye ni mwanamke. Lengo kuu katika kongamano hili ni kutoa elimu ambayo mada kubwa inasema elimisha jamii kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Lengo kuu kuandaa kongamano hili ni kwa ajili ya kutokomeza au kutoa elimu na kuweka aware watu dhidi ya kujikinga na kujiepusha na vitendo hivi vya unyanyasaji wa kijinsia ambavyo vinafanyika kuanzia katika taasisi mbalimbali lakini na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia zaidi ni kuunga mkono jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo tumeona kupitia wizara yake ya Jinsia, Wazee na Watoto. Kila siku amekuwa akipiga kelele katika kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo kama kulawiti kwa watoto, lakini vile vile hata kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akitumia nguvu kubwa katika kutokomeza jambo hili. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuunga mkono pia jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia hii haitoishia hapa tu kama ilivyokuwa awali. Hili kongamano ni kuonesha tu dunia Tanzania kwamba ni jinsi gani Mwalimu Nyerere tuko aware juu ya kujikinga na kutoa elimu katika kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia. Lakini hata kabla ya hapo tumekuwa tukitumia njia mbalimbali. Kama hapa tuna dawati la jinsia na watoto, kuna dawati la TAKUKURU lipo hapa ambapo kwa yoyote anayekutana na hizo changamoto anawasilisha na zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo leo ni kama kuonesha jamii ili kutoa elimu na kuhamasisha jamii nyingine. Lakini pia haitoishia hapo, tutaendelea kwa namna moja ama nyingine, kwa hali na mali, Kushirikiana na kuisapoti serikali katika kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Regina John, mwanafunzi chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Tupo hapa kwenye kongamano linalosema mada elimisha jamii kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa kweli wanafunzi tumejifunza mengi, tumejifunza juu ya afya ya uzazi, tumejifunza juu ya kutokomeza ukatili, lakini pia tumejifunza namna kupambana na changamoto zetu tukiwa maeneo ya chuo. Hapo nyuma wanachuo ni mara nyingi sana tunakumbana na changamoto nyingi za hapa na pale, lakini nashukuru kwa hili kongamano tumejifunza leo mengi, lakini pia naamini kwamba itakuwa na tija kwa wanafunzi wenzangu. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunaishukuru serikali ya wanafunzi MASO, tunaushukuru uongozi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kutufanikishia hili kongamano na hatimaye kujifunza. Kwa asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.